Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Bongo 24 News. Ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuhabarisha kwa habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mara ya kwanza mwanadada Mange Kimambi, kwa majina mengine anapenda kujiita dada wa taifa. Mange Kimambi bwana ameomba msamaha kwa kile ambacho alikifanya. Pengine labda unaweza ukawa ulipitwa na mkasa huu, ni kwamba Mange Kimambi siku ya tarehe 22 aliingia Insta Live. Baada ya kuingia Insta Live akaanza kuzungumza mambo mengi sana. Alizungumza mambo mengi sana, alitaja baadhi ya watu ambao anadai kwamba wanamfuatilia na wamemfungulia kesi huko Marekani. Alimtaja msanii mkubwa nchini Tanzania Diamond Platnumz, lakini pia alitaja familia ya Diamond ambapo ni mama yake mzazi Esma, pia ambaye ni dada wa msanii Diamond Platnumz, lakini pia alitaja watu wengi sana akieleza kwamba wanamwandama, na akaenda mbali akasema kwamba Diamond ameajiri wanasheria nguri kabisa kwa ajili ya kumwadabisha Mange Kimambi huko Marekani. Na hiyo yote ni kwa sababu amekuwa akimsema sema na kumtajataja katika baadhi ya posti zake ambazo amekuwa akiziposti kupitia app ya Mange Kimambi. Na hiyo ni kazi ambayo Mange Kimambi anafanya kupitia app yake. Mara nyingi anaposti habari za mastaa wakubwa na anaelezea mambo mengi tu. Kwa hiyo Mange Kimambi alieleza vitu vingi sana akisema kuna watu wanataka kumuua, kuna watu wametumwa kwa ajili ya kumfuatilia yeye. Akaeleza kwamba mume wake wamekosana naye, lakini pia akaeleza kwamba pamoja na kwamba anaishi kwa mumewe, lakini ana nyumba ambayo analipia $3,000 na ni mwaka mzima na haishi yeye, kampa tu Mtanzania ambaye anasoma huko, kampa msaada endelee kukaa kwenye hiyo apartment. $7,000 si mchezo kwa pesa za Kitanzania, hapo inakuja ni kama milioni 7 na pointi zake. Sasa Mange Kimambi alifunguka mambo mengi sana. Kama ulipitwa, kuna video ambayo tayari nilishaweka, unaweza kumsikia Mange Kimambi akizungumza. Lakini pia alitaja uongozi uliopita wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, aliongea mambo mengi. Tunafahamu namna ambavyo Mange Kimambi alikuwa avutiwi na uongozi uliopita wa awamu ya tano. Alizungumza zungumza, lakini akasema najua Tanzania mlikuwa mnampenda sana hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini nayazungumza haya. Alizungumza vitu vyake anavyovijua yeye mwenyewe kwa binafsi, hapa sitaweza kuvizungumza. Sasa leo amekuja kuomba msamaha Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, kaandika barua ndefu sana, anaomba msamaha, na hii pengine inaweza ikawa ni mara ya kwanza kumuona Mange Kimambi anaandika kitu cha kuomba msamaha. Imezoeleka Mange Kimambi ni mtu mbishi mbishi, ni mtu ambaye akisimamia jambo lake amesimamia. Sasa leo kaandika ujumbe uliosomeka hivi: muungwana akikosea huomba.